Toka kwenye gari, shuka nje. Huo mwendo unawahi wapi? Unaenda kukimbiza mwenge? Askari jamani, nawahi nyumbani, mdogo wangu ana uchungu na mweshea usafiri ili akajifungue. Jadi kwa hiyo nisifanye kazi yangu kisa kuna mtu anatumikia matunda ya raha zake na mme wake huko. Kwanza, kwa nini umefunga mkanda mpaka roho yataka kutoka? Kwa nini umefunga mkanda? Mkanda wenyewe hukutosha au gari sio lako? Hapana, ni la kwangu. Na kwa nini watembea soda ya kopo? Unataka kusababisha ajali huku watembea huku na kunywa? Jamani afande, hapana, nimetembea nayo tu lakini mimi nilikuwa sinywi. Usibishie chombo cha dola, hiyo soda utaiacha kwa afande. Ehe, umeolewa? Ndio. Mumeoa na gari? Hapana. Wewe ni Freemason. Kwa nini hana gari? Nyie ndo mnaweka wame zenu misukule na mandondocha. Haiwezekani mwanamke ana gari, mwanaume hana gari. Wewe ulisikia wapi? Alishakufa tangu mwaka jana. Ehe, kwa hiyo shobo zangu kuwahi maneno kwa mbele. Ehe, kwa nini gari yako haina picha ya rais? Jamani, kwani mimi gari yangu ofisi ya serikali? Wewe umesema unamfuata mtu ili akajifungue. Sasa hii ni gari ya kutembelea au ambulance? Kwanza nibadili mawazo. Kosa la kwanza ni kujifanya wewe ni mwana ambulance. Kosa la pili ni kunywa soda barabarani. Kosa la tatu hujaosha gari. Kosa la nne mkanda haukutoshi. Ukifa njiani je? Makosa yote hayo ni shilingi 50,000. Huna una kama unaona kama hiyo hela huna, acha gari, pigia ambulance, mfuate dada yako. Niandikie, nitalipa benki. Benki ndio imekukamata. Jamani afande, nachelewa, mdogo wangu huko atajifungua nyumbani. Hujataka tu kuwahi. Toa hiyo hela au toa 30,000 nyingine, nitakupa namba yangu utanitumia kwenye simu. Jamani, mimi hapa sina na 10,000 tu ndani kwenye gari. Yaani mfano nikamatwe nimekula rushwa, alafu nimekula rushwa ya 10,000. Hebu ongeza ongeza bwana, hata kama nikamatwa isiniume. 15,000 mwisho. Leta hiyo hela uende. Na saa kurudi tunapitia hii njia hapa hapa. Ndio. Haya, nenda mfate mgonjwa, mweke kiti cha mbele na usimfunge mkanda, ili nikikukamata tena niukamate kwa kosa la mdogo wako hajafunga mkanda, kwa sababu najua atakuwa na mimba hatafunga mkanda. Haya, safari njema. Na ukikutana na askari mwingine usinitaje, kila mmoja anakula hela kivyake. Sasa jifanye nimekukamata kule, jisemesha wewe nimekamata kule nyuma, ukirudi hapa nakukamata kwa makusudi na kupa kesi ya kumsafirisha shetani bila idhini ya serikali.